Taarifa hiyo akidai kuwa ametekwa na kupelekwa Mbeya kwa kutumia gari aina ya Toyota Alphard ambayo hakulitaja namba, lenye rangi nyeusi, na kwamba mmoja kati ya watu waliomteka, mmoja kati yao alikuwa na bastola. Lakini pia mtuhumiwa katika mazingira hayo, yeye gari lake alilitelekeza. Alikuwa na gari aina ya Harrier lenye namba T 930 DRJ. Gari hilo alilitelekeza, tulilikuta kwenye ufuatiliaji likiwa eneo la Sao Hill kwenye ule msitu likiwa pale. Lakini pia taarifa rasmi ni kwamba baada ya kuwa ametelekeza gari lake hilo alipanda basi kuelekea Mbeya na kwamba hakuwa ametekwa. Kwa hiyo padri huyu alisababisha taharuki kubwa kwa uongozi wa kanisa, lakini pia amesababisha taharuki kubwa kwa waumini, lakini pia familia yake, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwamba watu wanatekwa na wanapelekwa kusiojulikana. Lakini sasa taarifa kama hii ni mbaya na inasikitisha sana kwa maana ya familia ya Tanzania na jamii ya Tanzania. Lakini uchunguzi wa awali umebaini kuwa padri huyu alikuwa anakabiliwa na madeni makubwa baada ya kukopa fedha kutoka kwa watu mbalimbali na kushindwa kuzirudisha, na kwamba fedha hizo alikuwa akizitumia kufanya biashara mtandaoni,